Naam, habari yako mtazamaji wa ISP Media Pambe TV na Pambe TV. Siku ya leo nimekutana na shabiki na mwanachama wa Da Young Africans Official Mume Da Silva. Habari yako?
Salama vipi?
Safi, kwema.
Alhamdulillah.
Siku ya juzi mmeweza kucheza mchezo wenu wa Kariakoo Derby kwa mara ya pili, raundi ya pili ndani ya muda mfupi, tuseme ndani ya wiki na mchezo ulikuwa wa tofauti kidogo na ile raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza mchezo dakika 90 zilimalizika bila kufungana. Lakini mchezo huu dakika 10 tu chuma mbili zilikuwa zishaingia. Kwanza tuanzie hapo kabla tujaenda kwa masuala ya vyumba kubadilishia nguo pamoja na kijana wenu Allan Okello kuuza clip yake kwa shilingi 5,000. Bwana, kwanza mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Ya, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa burudani, japokuwa kwamba tumeangushwa na sana na uwanja. Kama laiti uwanja ungekuwa mzuri, nadhani tungepata matokeo mazuri zaidi ya tuliyoyapata.
Kwamba mmeweza kushinda zaidi ya goli mbili.
Tulikuwa tuna uwezo kushinda zaidi ya goli mbili. Kama uwanja ungekuwa mzuri, tungeshinda zaidi ya goli mbili.
Kipi kinachokuonyesha?
Kwa sababu timu yangu kwanza, mara kwanza tulikuwa tumekuja vibaya, ambao tulipotea dakika 10 za mwanzo. Lakini kwamba baada ya hapo sisi tukawa tuko vizuri, tukaanza kurejesha goli, tulivyorejesha magoli, nadhani timu yetu ikawa inashambulia sana, tukawa tunawashambulia sana Simba. Nadhani kwamba kama uwanja ungekuwa umetulia, ungekuwa una maji maji, uwanja ungekuwa uko fit, Simba si tungeondoka pale zaidi ya kumfunga goli mbili ama tatu zingine.
Bwana, hapo hapo story imekuwa kubwa sana baada ya Da Young Africans kukataa vyumba vya kubadilishia nguo na mkavuka mpaka barabara mkaenda kutafuta nyumba upande wa pili mnabadilishia nguo. Wanasema hii ni michezo ya Ndondo Cup bwana.
Sio Ndondo Cup, hiyo ni international soccer.
Kubadilishia nje ya uwanja.
Yes, unajua watu wanaangaliaga tu Yanga amefanya nini, hawaangalii anacheza na Yanga huwa anafanya nini. Sisi wakati tunacheza na Simba pale Zanzibar, tuliona Simba wakiwa wanatoka sehemu moja, mgeni rasmi Rais Mwinyi amekaa ubazi huu ambapo anataka aone vijana wake wanapita hapa. Wao Simba wamekaa kule kusini kabisa, wanaenda kule ndo wanabadilishia nguo, wanakuja huku. Kile kitendo pia nao ni nidhamu mbovu sana. Alafu sisi tukaona hapa Simba akinyweshwa maji ya bluu, tunamuona Simba anakunywa maji ya zambarau, tunaona kwa macho yetu sisi. Kwa hiyo sisi wanachotufanyia wao, Simba akikufanyia yeye kitu kibaya anasema ubaya ubwela. Yaani wewe ukikasirika, huo ndio ubaya ubwela sasa. Na hii, mwaka jana walisema hivyo hivyo ubaya ubwela, sasa hivi amekuja na ubaya ubwela season 2. Kwa hiyo anachokifanya Simba tuseme ubaya ubwela part 1, part 2. Lakini tukifanya sisi wanaanza kusema, na wewe usinifundishe mimi mbinu, wewe ukinitendea hiki usinifundishe yani silaha, ukinipiga mimi usinifundishe kwamba nibebe silaha gani. Wewe umenimwagia michanga, niache mimi nakuja hata na lungu, nakuja hata na jiwe. Wewe usiniulize kwamba kwa nini mimi nikumwagia michanga, wewe unakuja na jiwe. Hapana. Wewe umenimwagia mimi michanga, niache mimi sasa nije ninavyojua mimi. Na ndio maana Simba alivyokule Zanzibar, alivyoenda sehemu nyingine ile kule, na sisi hapa tukatoka nje kabisa. Tukatoka nje kabisa, na sio nje tu, nikwambie kitu. Kama siku nyingine tukicheza Chamazi na Simba wanaendelea na ubaya ubaya wao ule ule, sisi tutaenda kubadilisha nguo Victown.
Town.
Ndio unavyokuambia. Sisi tutaenda kubadilisha nguo Victown. Na kama
Lakini Amoni wanasema kwa mlichokifanya mnaharibu soka la Tanzania.
usiziangalie Yanga kaharibu soka la Kitanzania,
Yaani mlichokifanya hakijai kufanyika.
na mimi nafanya kitu ambacho hakijai kufanyika. Sasa nifanye kitu ambacho kimefanyika unione naiga? Nafanya kitu ambacho wewe hujawahi kufanya na hutotarajia kama mimi nitafanya kile. Mimi ndio kesi ya kuku na uza ng'ombe. Mimi ndio Yanga Afrika. Yaani mimi Boni Yahya, mimi mtu hapa hapa kweli, na mimi ndio nilianza kuliona jua. Kwa hiyo kaanza kunitendea wewe ubaya, mimi namaliza mara mbili yake. Simba kaenda gereji kule kubadilisha nguo, mimi nimeenda kwenye nyumba ya mtu. Kwani ile nyumba si ushasikia ile nyumba ya mtu? Kwani umesikia nyumba ya nani?
Imesemekana bwana, siku ya kesho mnamkotesha mwenye nyumba.
Tuna maamuzi matatu. Tumuokoteshe mwenye nyumba, tumuokoteshe Yao Kouassi, tumuokoteshe Walter Wilson. Kwa hiyo katika watatu mmoja wapo lazima okote, kwa sababu Chama ameomba radhi kwa Walter. Walter kidogo anaweza taka tusubiri, lakini tunamwangalia hapa mwenye nyumba ama Yao Kouassi, mmoja wapo lazima okote.
Hicho ndicho tunataka tuangalie sasa hivi, na tupo katika kuangalia nani mpaka kesho awe anaokota hapa. Tunaweza tukamwokotesha hata Kwasi, kwa sababu Kwasi atakuwa uwanjani live.
Inasemekana kwamba wapinzani wenu wanachosema kwamba bado wapo kwenye resi za ubingwa, bado wanaamini wako katika mbio za ubingwa.
Ni sawa kama KMC anasema yeye atapanda daraja, yeye Simba akisema yupo kwenye resi ya ubingwa, mimi nikatae? Mimi nani?
Unahisi anaweza akawapiga kwenye ubingwa?
Yeye kasema yuko kwenye resi za ubingwa.
Wewe unahisi kitu kinaweza
Unajua gari ikiwa inapiga resi, yani unakuwa upo resi, manake unafanya kitu, uko hapo hapo, unajitahidi, lakini upo hapo hapo. Sasa mimi nishavuka level zile za kusema kwamba nagombania ubingwa. Mimi tangu niongoze, tangu nichukue ligi sijashuka bado. Nikwambie kitu labda unaweza ukakielewa hapa ama ulikopo unakielewa, lakini hakipo akilini mwako. Tangu hii ligi ianze 25 26 Simba hajaongoza ligi.
hata zile hatua za mwanzo?
Hatua zozote Simba hajaongoza ligi.
Wana Simba hiyo halijui, hawaja screenshot hata ule nanili ule,
Walijua sasa hilo. Hawana. Simba hajaongoza ligi. Unafanya mchezo kuongoza ligi nini? Simba hajawahi kuongoza ligi, na siku akiongoza amkalie nani brother?
hajakaa kileleni hata kidogo.
Na siku akikaa kileleni atapiga screenshot. Hajawahi kukaa Simba kileleni. Sasa ndo atakuwa agombanie ligi bwana. Mimi ndo hapa ndo naijua radha ya ligi. Unajua mpaka sasa hivi kikanuni na kisheria mimi bado ni bingwa. Kwanza kombe nalo liko ndani, pili naongoza ligi. Yaani hata sasa hivi kusema kwamba kombe la Irani labda limepita bahati mbaya juu huko, ligi ifungwe, mimi nakabidhiwa nenda nalo nyumbani kombe langu.
Wamemaliza mchezo
Kwa sababu kombe ni langu, nimechukua na bado naongoza ligi. Usifanye mchezo brother kumuongoza mtu pointi 5, Azamu anatuongoza. Azamu sisi kwetu pointi 10.
na walichosema mtagawana makombe. Je, mko tayari kuachia kombe moja hapo kati ya mawili yaliyobaki haya?
Sikashachukua la kwake Muungano.
Na haya mawili lazima yaliyobaki lazima mgawane. Lile ni nje na haya.
Mavi yake, mavi ya kunguni, subutu. Kashachukua la kwake Muungano huko.
Kwa ana kombe lingine tena. Mwachie hata moja bwana.
Mechi tatu ligi ushachukua kombe. Basi mbona mwenye huruma. Lakini ule mdudu hastahiki kuonea huruma hata kidogo. Simba muone huruma. Wapi? Simba hastahiki kuonea huruma hata kidogo. Kombe la Muungano walivyochukua, msemaji wao kavaa hadi kanga ya Mombasa. Imeandikwa, nimemwona msemaji wao kavaa kanga ya Mombasa, imeandikwa ubingwa tunao na tunatamba nao. Sasa wewe hapo ndo wamechukua Muungano, wameweka hadi kanga za Mombasa wamevaa. Sasa wewe mchezo achukue ligi Tanzania bara we.
Kwa nyinyi mnachogopa ni wapinzani wenu kuwasema? Ama mnachogopa kitu gani competition yenu ya Simba? Nyinyi mshachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Unajua nikwambie kitu, yaani Simba jinsi alivyo sasa hivi, hata akichukua kikombe cha mashabiki dabi, ye kelele tu, kelele tu. Sasa sisi tunapiga vile vikombe ambavyo FIFA wanavijua.
Hivi vingine mnaachana.
Hivi ambavyo si kombe la washindi, kombe la Edex, mtani jembe, Muungano.
Kwa hiyo tegemee msimu ujao hata ngao mtaachia.
Oh brother, sisi hatuachi kitu ambacho kipo katika mstari ambacho sheria na kanuni zinatambua na nchi zinajua. Sisi hatuachi.
Kwani Muungano alifahamika?
Unajua Muungano si kombe, ngoja labda nikwambie. Unajua kuna wewe bado mdogo, hujafika hata miaka 30. Muungano ni sikukuu. Yaani bana Tanzania bara na visiwani, Zanzibar na Tanganyika walivyoungana ndio ikaitwa Muungano. Kwa hiyo siku ya kucheza lile kombe ni kukumbuka siku ya kuungana, tarehe ambayo tuliungana. Na siku hiyo inatolewa kwa ajili ya wafungwa wanaachiwa kuwa huru. Kwa hiyo Simba wameachiwa kuwa huru, ndio wakapewa lile kombe wanatamba nalo. Sasa lile kombe ambalo siku hiyo wafungwa wanaachiwa huru, mimi nataka nini tena?
Unahisi ungelipata ungeongea haya?
Ningelipata ile kombe? Si nilipata mwaka jana, nilifungia ndani, tunataka kutembea nalo, ninaweza nikatembea nalo. Wewe vipi bana? Nimelifungia pale Jangwani. Mimi ndo nina store ya kuweka makombe kuliko mtu yoyote hapa Tanzania. Yanga ndio mwenye store ya kuweka makombe. Yaani hii dashboard ya Yanga kwenye makombe ni kama vile Real Madrid au Liverpool. Hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuhifadhi makombe kwa muonekano mzuri zaidi ya Yanga. Yanga na makombe zaidi ya 70 pale. Hadi makombe mwaka 61 ya 36 yapo pale.
Turudi.
Katika mchezo wenu wa Kariakoo Derby, Mwamba Clatous Chota Chama umemuona?
Chama nimemuona hapo, kwani nilikuwa nakiongea kinini kisiasa?
Tuongee kimpira.
Chama nimemuona. Clatous Chota Chama sio mchezaji mbaya, akiwa Simba, akiwa Yanga, akiwa Singida, sio mchezaji mbaya. Chama anachofanya yeye kuwapa furaha watu katika mechi kubwa ambayo inakaribia usajili. Sasa kesho kutwa tuna Simba anacheza labda acheze labda na Prison, acheze na Pamba, ndio nasema Chama toa huyo, toa huyo, toa huyo, toa huyo. Huyo hawezi kucheza, huyo kachoka, huyo toa huyo, toa. Lakini Clatous Chota Chama anapocheza na Yanga, si anataka ajitutumue na yeye kwamba ili ndo akizubaa pale ujue ndo anaachwa. Ujue Chama ni maji ya jioni. Chama ni maji baridi. Yaani maji yashachemka sasa yanakwenda kwenye baridi. Kwa hiyo asipochangamka katika dabi, wewe utataka umuache. Kwa hiyo Chama anacheza katika dabi mechi kubwa na anacheza vizuri kwelikweli. Na Chama ni mchezaji ambaye akili imetulia. Sasa hivi ana utulivu. Tangu zamani Chama ni mtulivu katika goli na anajua kucheza na mabeki wacheze vipi na anajua kufunga. Na anafunga vipi anajua. Kwa hiyo katika uzuri wa Chama sio mbaya. Chama ni mzuri.
Turudi kwenu bwana, ilikuwaje mpaka mkaanza kuiuza clip ya Allan Okello?
Si tunanunua tope kwa shilingi 5,000. Vipi unalo tuuzie? Eh? Watu wa Yanga wananunua tope kwa shilingi 5,000.
Ulinunua?
Eh.
Mpaka Hussein akauliza kwani kawakosea nini mpaka mkafanya vile clip yake?
Hamna, ile chenga yule mtoto Okello. Sababu kwanza Okello ni mtoto mdogo.